Hawatakuwa na ndoa, watakuwa kama malaika.
Kichwa yako.
Atasikiza mwenzako.
Subiri.
Abbas, ulipokuwa unazungumza nilinyamaza.
Sitaki. Sikiliza rafiki yangu. Peana maiki.
Abbas, ulipokuwa sipeani.
Peana, peana, peana.
Abbas, ulipokuwa unazungumza nilinyamaza.
Usiongeze scratch. Usiongeze scratch.
Sasa wakati sasa, wacha nisome.
Ngoja, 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 ngoja rafiki yangu. Subiri.
Wacha Abbas, dakika zako.
Soma. Rudia, rudia. Rudia, rudia, rudia.
Nikubalie,
Rudia, rudia.
nikubalie Abbas.
Rudia. Mpatie huyo.
Sawa, ngoja, tulia, nataka kujisomea hata mwenyewe.
Mpatie huyo. Peana maiki. Peana maiki.
Tulia.
Peana maiki.
For in the resurrection, here, tusikize verse 30.
Subiri. Ngoja, ngoja, sikusikilizi.
Tusikize verse 30.
Rafiki yangu, rafiki yangu.
For in the resurrection they neither marry or are given in marriage, but are like angels.
Rafiki yangu. Nani?
Mwanakondoo ni Yesu Kristo.
Tunazungumzia habari ya siku gani?
Siku ya Kiyama.
Kwa hiyo siku ya kiyama Yesu atakuwa na nani?
Na mke wake nani? Mke wake nani?
Mpe. Waislamu kunja ngumi. Fanya takbir. Yani anabisha bure tu.
Bure tu.
Anabisha nini?
Bure tu.
Bure. Pale inazungumzia.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Fungua maiki hiyo mali, mpe maiki huyu mwingine pia. Fungua andiko ya Yusufu, mpe maiki huyo. Alafu hiyo kiti yako usongeshe hivyo. Ehe. Hebu mpe maiki, chukua maiki. Uwe pamoja nawe.
Pole, kuna echo.
Anatengeneza huyo. Ongea tusikie kama kuna eko.
Asante.
Nasema amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Amen pia.
Asante. Unaitwa nani majina yako?
Yusuf.
Yusuf. Asante. Mpatie maiki huyo. Mpatie huyo kijana wa mwisho Daudi. Daudi, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Niko salama Mr.
Karibu kwa mkutano.
Karanja. Shukran, shukran.
Lakini jana sijakuona.
Jana juzi nimekuwa na shughuli shughuli, lakini
Asante. Lakini leo nataka ulambe mapema. Mpe huyo asome sasa andiko. Soma hiyo andiko ya Yusufu.
Haya.
Haya, Yusufu aulize swali.
5:60.
Na basi hiyo kitabu yako weka pale, huyu mtoto nataka uje umzime tena. Kwa sababu bado unaona anapinga tu. Sijui mashetani wamefanyanaje. Wewe kijana umeona andiko kwa Biblia ati shetani anafunza Wakristo, yani unaruka. Soma hiyo.
Inasema hakika, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe. Ndio. Asante.
Inasema hakika walioamini na Mayahudi na Masabii na Wakristo waliomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na wakatenda mema, basi hao hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika.
Ehe. Eh. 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 Ehe. Eh. Ehe.
Nikiangalia aya hii ya Qur'ani inasema kuna wale walioamini.
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo wao ni wale wa kitambo walioamini.
Ehe. Eh.
Alafu kuna kundi lingine wanaitwa na Mayahudi.
Eh.
Kuna grupu nyingine ya tatu inaitwa na Masabai, grupu ya nne inaitwa na Wakristo.
Eh. Mhm.
Alafu walio muamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na wakatenda mema, basi hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Mimi ukitumia andiko hili ningependa uweze kunifahamisha nijue hawa watu ambao wametajwa hapa walioamini hapo zamani, na ningependa kujua waliamini nini.
Eh. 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 Eh.
Hawa Mayahudi waliamini habari zipi?
Eh. Ehe.
Mitume yao walikuwa wakina nani? Masabai ni wakina nani? Imani yao ni ipi? Na Wakristo ni nani? Imani yao ni ipi? Mitume wao ni gani? Alafu kwa sababu anaambiwa kwamba wakitenda mema basi hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Ni dini ngapi? Dini nne zimetajwa hapa.
Usiweke dini. Usiweke dini Yusufu.
Oh, sio dini.
Rudia tena. Mpatie maiki. Ukipata jina dini simama. Yaani uongo hadharani pia ukiwa umewahi.
Hata mimi
Swali lako liko kwa aya ama maelezo?
nisomee maelezo alafu tuendelee na swali.
Uulize swali kwanza, andiko limesomwa, sasa uliza swali.
Sasa
Ama isome pia maelezo uulize swali.
ongeza na maelezo.
Haya, mpe maiki.
Inasema hakika waliomwamini Mwenyezi Mungu, yaani Waislamu, na wafuasi wa Musa katika Mayahudi, na waliotoka kwenye dini nyinginezo, na wafuasi wa Isa katika Manasara, wote hao wakisafisha imani yao kwa Mwenyezi Mungu na wakaamini kufufuliwa na malipo na wakatenda mema katika ilivyofunza na Uislamu, na hao watasalimika na adhabu na watakuwa katika furaha ya pepo siku ya Kiyama.
Mpatie chombo.
Ukisoma maelezo tunaelezwa kwamba hakika waliomwamini Mwenyezi Mungu, yaani Waislamu,
Nani hao? Hubiri kwanza. Kumbe Waislamu tunamwamini nani?
si tunasema polepole, hakika waliomwamini Mwenyezi Mungu, yaani Waislamu,
Ndiyo, tunaenda taratibu vizuri. Subiri hapo hapo kabla hatujaendelea. Kumbe Waislamu wanaamini nani?
Mwenyezi Mungu.
Asante.
Aha, tuendelee.
Endelea.
Na wafuasi wa Musa, wafuasi wa nani?
Wa Musa.
Sasa Waislamu na wafuasi wa katika Mayahudi.
Wa Musa.
Kwa hivyo wafuasi wa Musa wako wapi?
Wako wapi?
Katika watu gani?
Walikuwa nini?
Katika Mayahudi. Na waliotoka kwenye dini nyinginezo, na wafuasi wa Yesu katika Wakristo. Wafuasi wa Yesu katika nini?
Ukristo.
So kuna wafuasi wa Musa Wayahudi, wafuasi wa Yesu wa Kristo na Waislamu. Sawa sawa? Watu wangapi?
Watatu.
Watu watatu, na wengine ambao hawajulikani
Malizia, malizia, malizia.
wanaitwa Wasabai. Sawa sawa. Wote hao wakisafisha imani yao kwa Mwenyezi Mungu.
Hao wote akina nani?
Waislamu wasafishe imani yao kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu.
Na nani?
Wafuasi wa Musa ambao ni Mayahudi wasafishe imani yao kwa nani?
Sawa, na nani?
Kwa Mungu. Na wale wa dini zingine kama Elija Musambwa na waliotoka kwenye dini nyinginezo, ndio hii, waliotoka kwenye dini nyinginezo.
Hapo hakuna Elija Msambo. Hapana, chukua maiki, chukua maiki, chukua maiki. Chukua maiki, chukua maiki.
Nyinginezo ni gani? Sasa chukua mic ya dini nyinginezo, si Wahindi,
Subiri kidogo. Sema pole kwa kuweka kitu hakuna.
Buddhist ni dini
Peana maiki. Kama usemi pole, peana maiki. Unasemaje Elija Musambwa? Kuna Elija Musambwa?
Hamna, hamna, hamna Elija hapa.
Eh? Kuna Elija Musambo 1:19 Malaki, 1:14 Malaki.
Malaki inasema
Wewe Yusufu, jua imewaka hadharani na hizi macho zako ama zione ni kuta za mbao. Wacha uongo Yusufu mapema, acha ushinde Yusufu.
nyinginezo ni gani?
Soma hiyo.
na alaaniwe mtu mwenye kudanganya.
Yusufu ulaaniwe kwa kudanganya, mpe maiki. Usiongeze maneno.
Sasa wewe nisaidie, ngoja wacha kabla ya kumalizia, dini nyinginezo nipatie mfano wake.
Malizia maelezo mahali tulikuwa tumefika. Malizia. Haijataja Msando, mimi sina
Hapa kumetajwa Waislamu, Wayahudi, Wakristo na dini nyinginezo.
shida yangu. Subiri kidogo.
Nitajie dini nyinginezo moja,
Subiri. Tatizo langu wewe umesema ati dini zinginezo ukaweka sijui Elija Musambo.
si dini nyingine.
Subiri. Hiyo Elija Musambo hapo hakuna.
Wahindi, nasema na Wahindi.
Malizia kwanza maelezo. Malizia kwanza.
Sasa kwa nini unatoroka Qur'ani?
Malizia Yusufu.
Ninasema hivi, na dini nyinginezo na wafuasi wa Yesu wa Kristo,
Ndio. Ndio. Hapo mbele ulikuwa mbele, songa hapo mbele mahali ulikuwa umefika.
na wafuasi wa Yesu.
Dini zingine.
Imesema hivi, ngoja nikurudie vizuri.
Hapana, hapo kwa dini mahali umeweka Musambo.
Elija sitaweka.
Usipo muda.
Sina, nasoma na kusaidia.
Huko tumesharudi, tumeshamaliza, tuko hapo chini.
Wafuasi wa Musa Wayahudi, wafuasi wa Musa Wayahudi na waliotoka kwenye dini nyinginezo na wafuasi wa Isa ama Yesu katika Manasara, yani wa Kristo.
Malizia huko chini. Hapo endelea sasa.
Hawa ndio wafuasi wa nani?
Waendelea.
Wafuasi wa Yesu ni Wakristo.
Endelea vizuri, endelea.
Sawa sawa, mzuri. Wacha udanganya watu Waislamu.
Haina tatizo, wewe endelea.
Wote hao wote wakisafisha imani yao kwa Mwenyezi Mungu na wakaamini kufufuliwa na malipo na wakatenda mema kama ilivyofunzwa na Uislamu.
Ndio. Subiri kwanza. Kumbe hao Manasara na Mayahudi wakiamini Uislamu unapofanya nini?
Yaani ngoja Yesu ngoja pia
Wewe chukua maiki usome hiyo maelezo.
tuongee.
Chukua maiki usome hiyo maelezo.
Tunasomeana, tufundishane, tufundishane, tusiwe na sio ati tunabishana.
Chukua maiki, chukua maiki, chukua maiki kwanza. Sawa, chukua maiki. Sawa, mpe maiki, mpe maiki. Yusufu, peana maiki.
Mike nampatia, lakini nampatia Mike, lakini sikia hivi, wacha tufundishe watu, wacha isionekane ni kama vita.
Peana kidogo nakupa maiki. Subiri. Sitaki uongee uongo. Si vita.
Hapa si vita.
Wewe Yusufu, hakuna vita tuko nayo na wewe.
Sasa wacha tufundishane na heshima, na heshima na watu waelewe.
Subiri kwanza. Wa Isa.
Sio nimesema hivi, nimesoma
Hao wote wakiamini mafundisho ya nani?
Soma hapo mafundisho ya kina nani?
Inasema wakisafisha imani yao kwa Mwenyezi Mungu na wakaamini kufufuliwa na malipo na wakatenda mema
Vizuri. Safi. Ndio. Sawa.
Wakatenda mema kama ilivyofunza.
Malizia.
kama ilivyofunzwa na Uislamu.
Mpe.
Endelea.
Anayo
Kama walivyofunzwa na
Sasa tulia ndugu yangu, usiwe na haraka. Tunasema tuongee taratibu kwa mpito, watu watuelewe tunasema nini.
haya, ongea.
Hapa kuna dini ambao ni watu
Swali, uliza swali lako Yusufu.
ngoja tu, sinieleze tu, usiwe na wasiwasi ndugu yangu.
Uliza, unajua shida yako, unapoteza time.
Wasiwasi ya nini? Wasiwasi ya nini? Kwa nini wewe uko hapa unasema unapoteza time, unakimbia nini?
Haya, ongea. Ongea. Ongea.
Hii Qur'ani wewe ndio umeleta barabarani na ukajiita Wakristo, tukuje tuichambue.
Haya, ongea. Haya, ongea.
Sasa hapa kuna watu makundi gani? Mayahudi wafuasi wa nani?
Sijui mimi.
Mayahudi wafuasi wa Musa. Kwa hii tumesoma hapa Wakristo wafuasi wa nani?
Ehe. Ehe.
Wa Yesu.
Sijui mimi. Ehe.
Kwa hii tumesoma.
Ehe.
Sasa hawa wafuasi wa Kristo ambaye ni Wakristo, hawa wafuasi wa Musa ambao ni Mayahudi, wanaambiwa sasa wafuate nini?
Ndio. Ndio. Wafuate nini?
Wakuwe Waislamu, si kweli?
Rudia tena, rudia.
Ngoja inasema hao wote watasalimika na adhabu ya watakuwa katika furaha ya peponi siku. No, hapana hapo. Ngoja, wakisafisha imani yao kwa Mwenyezi Mungu, wakaamini kufufuliwa na malipo na wakatenda mema kama ilivyofunza nini Uislamu.
Vizuri. Nini? Subiri hapo hapo.
Full stop hapo kwanza.
Subiri kidogo. Kwa hivyo Wakristo wafuasi wa nani?
Ngoja, Wakristo wafuasi wa Yesu
Wakiamini mafundisho ya kina nani?
kwanza wakiamini kufufuliwa.
Ndio, na
Swali najiuliza, Wakristo kabla Muhammad hawakuwa wanaamini kufufuliwa?
hawakuwa naamini.
Hawakuwa wanaamini kufufuliwa.
Kwa sababu Kristo
Wayahudi hawakuwa wanaamini kufufuliwa.
hawakuwa naamini.
So Muhammad ndio amefundisha watu kufufuliwa.
Sio Muhammad.
Hawakuwa wanaamini. Wakristo imani yao wakifuata Yesu, Yesu hakuwa anafundisha watu kufufuliwa.
Yesu hajasema alifufuka.
Hakufundisha mafundisho ya kufufuliwa.
Yeye alifundisha watu watafufuka.
Alifundisha hivyo. Sasa si waliamini kufufuka?
Yeah?
Si wanafunzi wa Yesu waliamini kuna kufufuliwa?
Hapo tunaongelea Wakristo ama wanafunzi wa Yesu.
Hapa ni Wakristo wafuasi.
Usiongeze wanafunzi.
Yesu alifufua Lazaro akasema mimi ndio ufufuo.
Subiri Yusufu.
Sasa ukisema waamini ufufuo, hapa tusipeleke na pole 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 pole.
Yusufu. Mimi sitaki tupelekane hivyo. Leta swali lako. Leta swali. Kwa sababu hiyo maelezo imekuambia wewe Mkristo na Myahudi lazima muamini Uislamu ndio msalimike. Sasa sijui tunazungushana nini?
Sasa swali, wacha nikuulize swali basi. Wacha
Uliza sasa swali. Hiyo tumeelewa. Yaani ukiwa hebu mpe maiki amalize hiyo maelezo. Yusufu mjanja kweli. Unasikia ananiambia sitaki tuende hivyo.
ni hili.
Aha.
Tumesikia hawa watu wakitajwa. Ningependa kuambiwa hawa wafuasi wa Yesu ambao walikufa kabla Muhammad hajazaliwa na mafundisho ya Kiislamu watasafishwaje na dunia wakitoka Uislamu haikuwa?
Ndio.
Wafuasi wa Musa ambao walikufa kabla kitabu yote ya Uislamu haiko duniani, kabla hakuna hadithi ya Sahihi Bukhari, Muslim, hakuna hadithi yote na hakuna Qur'ani, na walikufa waliamini Musa, watasafishwaje matendo yao na wao Waislamu? Ningependa nifahamishwe hiyo.
Chukua maiki, umesoma aya gani?
Sasa sinauliza swali kwa hii aya yangu.
Aya gani? Maelezo ama aya? Kuna vitu viwili hapo.
Tulikuwa tunajadili nini?
Maelezo ndio tumetoka kusoma. Sasa nataka usome kwa aya, kama ni aya unauliza. Ndio mwalimu akuje urudi kwa hiyo maelezo ama anaenda na aya. Unauliza swali kwa
Ukisoma aya inasema inna ladhina amanu, wale waliofanya nini?
ehe, walioamini.
Haisemi Waislamu hapo, tunajua hivyo.
Ehe, ndio.
Tunajua hivyo. Inna ladhina amanu, hao ni Waislamu, wale walioamini.
Aman. Ndio.
Sasa walioamini hapa, ukizungumzia hii, urudi kwa aya, ndugu yangu utaingia msituni.
Subiri kidogo. Subiri Yusufu. Haya, unauliza swali kwa aya ama kwa maelezo? Hiyo ndio swali yangu.
Na nauliza swali
Unauliza kwa aya ama maelezo?
umesikia mwalimu?
Ndio unauliza kwa aya ama kwa maelezo?
Nimeuliza swali kwa aya.
Basi tulia hivyo. Njoo Abdulrazak. Umjibu hiyo swali. Dakika 5. Leo mimi ndio nini?
Hebu soma 10:24 Mathayo bwana. Mimi hapana. Hapana, sio kadari. 10:24 Mathayo.
10:24
Hiyo ni aya yako basi, sikia wewe ni mwalimu
inasema mwanafunzi hampiti mwalimu wake.
Basi aya imesema mwanafunzi ampite mwalimu yake. Karibu mwalimu wangu. Hata mimi nikae.
Hai Abdurazaki leo. Hai.
Wengi pia Abdurazak ananifunza.
Asije mtu akafikiria labda mimi mwalimu wake, hapana, naye pia mwalimu wangu. Sasa ameuliza kwanza, kuna mahali ameweka scratch kidogo, si ni kweli?
Kabisa.
Ati anasema ati innal ladhina amanu, ati hao si Waislamu. Yaani ndio vile fikira yake iko. Msomee 5:69 hiyo Nasr Khamis kwanza, tuongeze hapo. Sije ukafikiria ati kwamba ule ambaye kwamba wale walioamini ati hawakuwa Waislamu. Wewe usijidanganye na kitu kama hiyo hata siku moja.
Tano ngapi mwalimu wangu?
5:69.
5:60.
Hata hiyo aya bado inazungumza tu kwa ile aliyokuwa anasoma 2:62. Na hizi aya zote ni mansukh. Manake zote zimenasukhiwa na Qur'ani 3:85. Unajua wajanja wanafuata zile aya ambazo zifanye kazi, kwa sababu aya zinazofanya kazi zinawamaliza. 5:69, twende.
Inasema hakika wale walioamini
Ndiyo. Subiri, hakika wale walioamini, twende.
nao ni Waislamu, nao ni Waislamu,
Rudia tena asikie vizuri. Unaona, kumbe walioamini ni nani?
Waislamu.
Alafu Yusuf anatuambia nini? Waislamu takbir.
Allahu.
Wewe usije hapa.
Mwalimu, aya inasema inna ladhina amanu, wale waliofanya nini?
Ndio walioamini ndio ni Waislamu.
Kwa Kiarabu inasema Waislamu, inasema inna ladhina amanu, wale walioamini.
Wewe mpe huyo, rudia.
Haisemi Waislamu.
Mpe huyo.
Sasa wewe unachukua mambo mtu ameandika hapa, wewe unasema sasa hii huyo Nasoro ndiye amesema mambo ya kweli, hii haina mambo.
Subiri. Yusufu, ngoja kidogo, ngoja kidogo Yusufu. Kwanza usinifundishe lugha wakati hata Kiluya hujui. Wewe nenda kajifundishe Kiluya. Kiluya hujui, Kiswahili kiujui, unakimbia nini kufanya kwa Kiarabu? Mwalimu rudia.
Inasema hakika wale walioamini nao ni Waislamu.
Nini? Hakika. Twende. Ni mimi nimesema ni Qurani.
Qurani hii,
Huyu anaongea nini? Ati wewe unasema mimi ndio nimesema ama Qurani?
Qurani
Wewe namna gani bwana? Wewe unafikiria walioamini ni nani? Ni Waislamu peke yake. Hakuna aya, na naweka challenge hapa. Naweka challenge. Hakuna aya Mkristo ameamini. Sijui tuko pamoja. Sasa unataka kututoa wakati hakuna aya. Na narudia, hamna aya duniani inasema Mkristo amefanyaje?
ameamini.
Rudia tena hiyo 5:69.
Sadaka inasema hakika wale walioamini nao ni Waislamu.
Nataka niidunge vizuri. Hakika. Twende. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Tuko sawa sisi. Twende.
Inasema Mayahudi na Alsabion.
Unaona kuna Mayahudi na Mayahudi mwalimu, alafu usiruke hata neno moja.
Naam, siruki hata moja.
Na Mayahudi na Sabiun. Akauliza ati wale wengine kutoka dini zingine ni gani? Ni Sabiun. Twende.
Inasema Nasabai, inasema nao ni watu waliosalia kwenye umbile lao na hawana dini.
Na nani? Na nani wengine? Hawa hawana dini maalum. Twende.
Inasema fulani waifuatayo.
Ndio.
Inasema Wanaswara nao ni wafuasi wa Almasih
Unaona, na wanaswara ambao ni wafuasi wa Almasihi. Kwa sababu subiri, kuna manaswara wazuri. Sijui tuko pamoja. Si hao manaswara waliokufuru. Wewe unafikiri kitajwa pale Nasara ndio unatajwa? Inatajwa manaswara wafuasi wa Almasihi, wale ambao kwamba walimnusuru nani? Isa.
Isa.
Twende.
Inasema waliomwamini Allah mtukufu
Unaona hao manaswara walimwamini nani?
Allah.
Kuja kushingilia kitu mahali hata hayuko, kupiga tu kelele. Twende.
Inasema walimwamini Allah mtukufu miongoni mwao imani kamilifu.
Naam. Ndio. Unaona wamemwamini Allah imani kamilifu. Maana hao imani yao nusu, hata sio nusu, hata kuota hawana imani. Yaani hawa hawana imani, makafiri wakubwa. Twende.
Inasema na ni kumwepekesha Allah mtukufu.
Naam. Yaani ni kumpwekesha Allah, sio kusema kwamba Mungu ana mtoto. Wewe ukishasema Mungu ana mtoto hiyo shirki. Wewe sio Mkristo kwa kweli, wewe ni Mkristo wa uongo, wewe ni mushrik. Twende.
Inasema na kumwamini Muhammad
Naam. Na pia manaswara wa kweli wanamwamini nani? Sijui tuko pamoja.
kabisa.
Wakristo wa kweli wanamwamini nani? Na walikuwepo kina Barira walimwamini, walikuwepo wengi. Anakujanga hapa, mfano mzuri ni wapo, hata siende kule, mfano ulio hai. Si kila siku anakuja hapa hivi Bei. Nani anamjua Bei? Wanamjua Bei? Hebu nione mkono.
Hawako. Tuko wageni. Deni huyu hapa ni Msudani na ni Mkristo na anamwamini Muhammad. Waislamu takbir.
Allahu
Na anaamini Allah ni wangapi? Mmoja. Na anaamini Yesu si mtoto wa Mungu, lakini ni Mkristo. Hao ndio ahlul kitab ambao Mungu alitaja, si hao wamekufuru. Twende.
Inasema rehema za Allah mtukufu na amani zimshukie.
Naam. Ndio.
Inasema na yale aliyokuja nayo wakaiamini siku aliyokuja nayo, wakaiamini siku ya mwisho na wakatenda matendo mema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inasema basi
Basi hawa ndio wanazungumziwa hao.
hao hawatakuwa na hofu yoyote juu ya janga la siku ya Kiyama.
Ndio. Mungu ashawasifu ni Wakristo wazuri, walimwamini Allah, wakaamini Yesu si mtoto wa Mungu, wakaamini Yesu ni mtume wa Mungu. Hao ni wazuri. Huyu haingii mahali, huyu ni kafiri huyu. Na asidanganye watu wa Ukristo. Utangulie, hii Biblia ina maana, tutaenda hapo baadaye.
Baadaye
Nikitaka kwenda nitaenda, nikifikiria niwache pia nitaacha. Maana hata Biblia itusaidie. 17:14 Qur'ani.
17:14 Qur'ani nasoma kama ilivyoandikwa.
Naam. Twende 14.
17:14
Swali lake liko hapa. Hao wanaswara kama kina Bahira, kama kina nani, Waraka bin Naufal, unaona waliokufa kabla ya message ya Uislamu, mambo yao ama hali yao itakuwa vipi? 17:14 ama 17:15? Nafikiri 15. Nenda 14 kwanza.
Niende 14.
Hey.
Inasema soma daftari yako, nafsi yako inakutosha.
Hey. Unaona, soma daftari lako, nafsi yako inakutosha. Twende leo, twende.
Inasema leo kukuhesabu. Inasema anayeongoka basi anaongoka kwa msalaha kwa maslaha ya nafsi yake mwenyewe, na anayepotea basi anapotea kwa hasara ya nafsi yake mwenyewe.
Anayeongoka kwa maslaha. Twende. Twende,
Inasema wala hatabeba mbebaji mzigo wa mwingine, na
twende. Sasa Mungu ndio hii jibu, sikiliza vizuri. Na sisi, Mungu anasema na sisi, na sisi
sisi si wenye
si wenye kuadhibisha,
kuwaadhibisha viumbe
si wenye kuadhibisha viumbe
mpaka tuwapelekee mtume
mpaka tuwapelekee mtume. Hiyo ndio jibu. Kama Mungu hakukuletea mwonyaji, wewe ukafa katika hali ya ujinga, Mungu hakuadhibu. Sijui tuko pamoja?
kabisa.
Wacha wale wa Kristo, wacha wale wa Kristo. Hata katika dunia ya leo, pengine amezaliwa mtu kule baadia kule, maanake naye dunia ya Mungu ni kubwa, sio? Sasa ameinukia mtu hajui mazuri mabaya, dini haijamfikia, message ya Nabii Muhammad haijamfikia, Uislamu haijamfikia, akakuwa katika hali ya ujinga, akafa katika hali ya ujinga, huyo anakuwa amesalimika. Kwa nini? Kwa sababu hajafikiwa na message. Lakini aliyefikiwa na message hana udhuru kama huyu na yule na huyu na wale mwingine. Yani hawa watachomwa hata kuliko Ibilisi. Maanake Ibilisi alikataa kumsujudia Adam. Hawa wanasema Mungu ana mtoto. Unaona? Kwa hiyo jibu ni kwamba hao Wakristo ambao walimwamini Yesu, imani ya kweli wakatenda, wakafa hajaja Muhammad, hawaadhibiwi kwa sababu message hawakupata. Lakini kama wangepata message kisha wakafa, kama wewe 2:62, soma hiyo Nasr Khamisi, hiyo hiyo aya ni ndio hakika.
Nasr Khamis kama ilivyoandikwa inasema hivi: hakika waumini wa umma huu
Unaona, waumini wa umma huu
waliomwamini Allah mtukufu,
waliomwamini Allah. Hebu waumini waliomwamini Allah, Masha Allah. Unaona, hawa ni waumini wamemwamini nani?
Allah
Yusuf ameinua mkono, ameinua mkono na anasema walioamini si nani?
hajainua
Si nani? Na practical tumepata walioamini ni nani?
Uislamu, Waislamu.
Angalia, ndo anashtuka sasa hivi. Twende. Sasa ndo anashtuka.
Inasema anasuka.
Yeye amekaa pale ni kama yuko kwa hoteli, alikuwa hajui kinaendelea nini. Twende.
Inasema na mitume wake wakatekeleza sheria yake, na wale waliokuwa kabla yake
Ndio. Ndio. Twende haraka haraka. Ndio. Wale walikuwa kabla ya kutimilizwa kwake.
Kwake Muhammad, rehema za Allah mtukufu na amani zimshukie, miongoni mwa umma waliopita katika Mayahudi, Wanaswara na Wasabai, Sabiun, nao ni watu walioko kwenye tabia za maumbile na hawana dini maalum wanaoifuata.
Twende. Twende. Ndio. Twende. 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 Twende.
Inasema wote hawa wakiamwamini Allah mtukufu,
Wote hawa unaona wanapewa sharti sasa, wakimwamini nani?
Allah
Wakimwamini Allah. Hamna cha wewe Mkristo, baada amekuja Muhammad akaileta Qur'ani, unabaki na Ukristo wako. Ukibaki na Ukristo wako wewe finari jahannam. Twende.
inasema wakamwamini Allah mtukufu, imani yao sawa iliyotakasika.
Naam, twende. Ndio, twende.
Inasema wakaiamini siku ya kufufuliwa na malipo, na wakafanya amali zenye kudhihirisha Allah mtukufu.
Ndio, twende.
Basi thawabu zao zimedhibitika kwa Mola wao, wao hawatakuwa na hofu juu ya mambo yao akhera, ambao wao watayakabili, na wala wao hawatahuzunika juu ya jambo yote ya dunia.
Basi twende. Ndio, lolote. Twende haraka.
Inasema ama baada
Na hapo sasa penye point, sikilizeni vizuri nyinyi, wewe Shadraka, wewe Daudi, wewe Yusufu, wewe nini?
ya kutimiliziwa Muhammad,
Baada ya kutumwa Muhammad,
rehema za Allah mtukufu na amani zimshukie wewe.
ndio, twende.
Inasema kuwa ni
Hey, ndio,
mwisho wa manabii na mitume.
twende.
Inasema kwa watu wote.
Baada ya kutuma Muhammad kuwa ni mwisho wa manabii kwa mitume kwa watu wote, twende.
Inasema Allah mtukufu hatakubali dini.
Allah mtukufu hatakubali dini kwa yeyote.
Inasema kwa yeyote isipokuwa ile aliyokuja nayo ambayo ni Uislamu.
Hey, Waislamu takbir! Baada ya Muhammad, hii ingine yote itabaki kelele. Yusufu, kwa taarifa yako. Kwa hiyo wale waliokufa bahati yao, wewe umeibisha miaka 30 ukaanguka sasa hivi finari jahannama khalidina fiha, na haina shaka. Bado nataka maiki ya nini?
Na mimi nimekuwa mtulivu, nimekusikiza. Shida moja ambayo niko nayo ni kwamba mambo mengi umenisomea hapa sio mambo ya Qur'ani. Hilo ni jambo la kwanza. Ni mambo ambayo huyu mwandishi wa hii Qur'ani ameandika, na wewe umejenga msingi wako kwa hii mambo ambayo mwanadamu wa Tanzania hapa ameandika, ukayafanya mambo ya Tanzania kuwa ni ufunuo mpya ambao umeshuka.
Subiri sasa, ngoja, subiri, subiri.
Ngoja niongee hata mimi nimalize. Si nimalize hata mimi.
Mpe mic. Ampe mic.
Nimalize mimi pia.
Ampe mic. Rudisha tu mic, rudisha.
Ngoja nimalize hata mimi.
Rudisha, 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 rudisha.
Nitakusikiza. Mambo haya ni ya Tanzania.
Rudisha. Ndio, asante na mic. Mimi siwezi tukabishana.
Sisemi Qur'ani. Mambo mengi umesoma hapa.
Peana mic. Peana, peana mic. Peana, peana, peana.
Niongee.
Peana, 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 peana. Hii Yusufu, hii nafikiri ni mara ya pili ninapozungumza Qur'ani Yusufu anakataa.
Si maneno hii ni maelezo ya
Sasa Yusufu, nitakupa one more chance, na this will be the last chance between me and you tukidiscuss. If utakuja kuikanusha Qur'ani kwa sababu Abbas amekataa, tutakuwa tunasafiri na Biblia peke yake. Let it be the last time, kwa sababu yeye akisafiri kwa tafsiri yoyote hakuna anayeongea. Atakuja na Barwani, hakuna atakayeongea. Atakuja na Noble, hakuna atakayeongea.
angalia uhakika wa
Lakini Abbas akitoa hii ni tafsiri ya nani? Ya Mtanzania.
sio tafsiri, maelezo.
Swali lake lilikuwa hivi: wale ambao Wakristo ambao walimwamini Yesu wakafa hajaja Muhammad, itakuwa vipi? Sio ilikuwa swali hii ya Mtanzania. Tunafanyaje? Tunafunga. Weka hii anaamini hapo Biblia yake. Hakuna tafsiri yote tunasoma na Yusufu, iwe ya Mtanzania, iwe ya Mkenya, iwe ya mzungu, hatusomi. Na mimi nikisimama na wewe, hii ni this is the second time. Kuna wakati ametoa aya 4. Nilipotoa aya ya kwanza akarefute the whole Quran kwamba sio kitabu cha Mungu, na ni kawaida yake. Yaani akiona kibano anaikataa Quran nzima. Sasa soma Yohana 15:22. Na kuanzia kesho, Yusufu, kwa taarifa yako, ukiniona nimesimama, ipatie Qurani heshima yake. Safiri tu kwa Biblia.
15:22 Yohana. Ama sivyo hakuna faida unajibu mtu anakwambia hii ni maneno ya Mtanzania.
15
Hii ni kuongea vibaya.
sana.
Hii Biblia yenyewe ni ya nani? Si ya binadamu? Si ni mashetani imeandika hii Biblia? Mwalimu, kwanza tumjibu alafu tuone Biblia nani ndio umeketi.
Naam.
Yeye sema Qur'ani ya Mtanzania ni mwache. 16:23 kwanza Mathayo.
16:23. Waraka wa kwanza wa Petro ngapi ngapi?
Ndio. 1:1 inasemaje?
1 ni 1.
Ndio.
Sadaka inasema Petro mtume wa Kristo Yesu, na kwa wateule wa utawanyiko.
Nini? Petro. Ndio. Subiri, hiyo ni kitabu gani nasoma?
Ati ni Biblia.
Ni Petro, sio?
Petro
16:23 Mathayo. 23 Mathayo.
16:23 Mathayo.
Mathayo. Ndio.
Haya, sadaka inasema
Si hii Qur'ani si imeandikwa na Mtanzania? Angalia Biblia. 16:23 Mathayo.
ametaka mwenyewe. Inasema akageuka akamwambia Petro, rudi nyuma yangu Shetani.
Ndio. Akageuka nini? Nini? Kumbe anawaambia Petro, rudi nyuma yangu wapi?
Shetani na Petro,
Na kitabu lisoma ni ya nani? Kwa hiyo kitabu ya Biblia imeandikwa na nani?
Shetani.
Yetu Mtanzania, hii imeandikwa na nani? Shetani. 1:19 Filemoni.
Filemoni ametaka mwenyewe.
Ulitaka mwenyewe. 1:19 Filemoni, alafu Yohana 15:22 niketi. Mimi sina time ya kuargue na wewe. Wewe ukishaona kibano unaongea vibaya. Twende 1:19 Filemoni.
Filemoni ka kitabu kanajificha sana hapa.
Ndio. Hapo katikati kadogo. Yeye amesema Qur'ani tafsiri ya wapi? Wa Tanzania. Haya, Biblia ni ya wapi? 1:19 Filemoni, ka kitabu kadogo pale mwisho mwisho.
Kadogo sana.
Kanasemaje?
Kanasema hivi, mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu,
Nini? Mimi Paulo. Hebu unua hiyo kitu ameandika kwa mkono wake.
nitalipa.
Kumbe Biblia pia imeandikwa na nani?
Na Paulo wawili na Paulo
Kwa hiyo waandishi ni wangapi? Shetani na nani? Shamaliza. Sasa jibu lake kwa hiyo kitabu yake ya shetani, ama tuachane nayo. Iko haja kujua jibu kwa kitabu ya shetani?
tuache tu.
Haya. Ndio mwalimu wangu. Patia ule kule mwisho. Hakuna haja ya kutoa kule jibu. Ushanichokora basi. Ukishaona kibano ndio hivyo. Rafiki yangu habari gani?
Niko salama.
Lakini uko salama Daudi?
Na wewe vipi?
Mimi niko salama.
Ni vizuri kusikia uko salama.
Aha. Swali lako?
Ni kwanza nimesikia umechafua Biblia sana bana, mpaka nikashangaa eh?
Mimi nimesoma.
Umechafua Biblia sio hivyo.
Biblia imejichafua.
Wacha kwanza nisafishe hiyo. Wacha kwanza nisafishe hiyo.
Angalia.
1:19 Petero wa pili. Hiyo tu Petero.
Haya. Shetani. Au napenda mashetani. Tusomee huyo shetani.
Umechafua Biblia sana.
Mimi sijachafua. Mimi jamani, si niko hapa. Si niko hapa. Biblia siko kule. Nimechafuaje? Mimi sina ubaya, huyo aliyezungumza vibaya ndio mlaumu. Mwambie apime maneno.
Alaumu Yusufu apime maneno. Inasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia ni kama taa ing'aayo kwenye giza, wafanya vyema mpaka tutakapopambazuka na nyota asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Usikie tuna lile neno la unabii lililo imara na tukiliangalia mpaka nyota ya asubuhi itapambazuka mioyoni mwetu. Kwa hivyo hili neno ni la unabii na ni imara, na tukiliangalia nyota ama mwangaza utazuka katika mioyoni mwetu. Kwa hivyo ukisema imeandikwa na shetani, kwanza utakuwa umekosea.
Aseme mimi andiko.
Luka 22 mstari wa 2, hebu tusomee.
Hebu ngoja. Swali lako liko wapi?
Na nataka kusafisha kwanza hiyo haya, alafu tena nitauliza swali
Angalia, kama umekuja kusafisha hii sio debate, patie huyo mic.
kidogo mwalimu.
Ngoja. Wewe hii haikuwa mada yako, ushasikia?
Unajua mimi natumia hiki kitabu, lazima nisafishe.
Angalia Daudi. Angalia Daudi. Na tusibishane.
Hatuwezi bishana mwalimu.
Uko na swali lako?
Lazima.
Uko na swali lako?
Niko na swali.
Uliza.
Haya. Huyu anaongea anasema nimalize. Waislamu anasema nimalize.
Ndio mimi nakwambia hivi, unauliza swali lako.
Swali langu nadhani si nzito sana, tutashindwa kujibu. Liko katika kitabu cha Biblia ambapo ni kitabu cha manabii, kitabu safi, kitabu ambacho tunakiamini na tukilifuata tutarithi uzima.
17 mstari wa 15. Swali langu linatoka pale kitabu cha Mwanzo.
Na Biblia kuna ndani ya Biblia, lakini tusiende huko. Lakini ukinisumbua nitaingia hapo. Sijaribu kusafisha Biblia, sababu nitaichafua, utakuwa unatoroka. Twende 17:15 Yohana.
Inasema Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai,
Naam.
Ndio.
kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
Ndio.
Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake.
Ndio.
Nami nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Ndio. Endelea.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto?
Ndio. 100.
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Ndio.
Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Ndio.
Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake.
Endelea. Kwa habari za ndio.
Inasema, na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nimetamzidisha, nitamwongeza sana sana, atazaa masiadi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama hayo mwaka ujao.
Naam, nadhani tumepata hiyo andiko ambayo iko katika kitabu cha Mwanzo 17:15 hadi 21. Imezungumza vizuri kwa sababu najua sisi wote ambao tunajitanisha na Ibrahimu tunasema ya kwamba yeye ndio baba wa imani tulizo nazo. Kwa mujibu wa aya hii inasema kuna Ismaeli na pia kuna Isaka, ambao tunaona Ismaeli amebarikiwa na amekubalika na atakuwa pia na masaidi 12 kama jinsi ambavyo maandiko yanasema. Lakini kwa habari za Isaka, ati agano litapita kwake na ni agano la milele. Sawa? Sasa swali langu katika hiyo aya, kwa sababu tunaona agano linapita kwa Isaka, sasa tunapata kwa mujibu wa Waislamu wanasema ya kwamba Nabii Muhammad ametoka katika ukoo wa Ishmaeli, babu ya babu ya babu tunafikia Ishmaeli. Na tunaambiwa na andiko hapa, agano halipiti kwa Ishmaeli licha ya kuwa amebarikiwa, inapita kwa Isaka. Inakuwaje tunawapata nyinyi mna agano na Biblia tayari ishasema agano ni katika Isaka?
Wapi umetoa sisi tunaagana?
Unajua agano ni hali ya ibada.
Ndio, wapi umetoa si ngoja kidogo. Unajua usije ukajenga kitu ambayo ni irrelevant.
Bwana agano hata
Kidogo agano. Agano nini maana yake? Kwa mujibu wa Biblia, 14:12 10, ndio?
Sijui. Angalia brother. Sitaki mahubiri.
Sio mahubiri anayo.
Patie huyu mic huyu. Mpe huyu. Mpe huyu na shati ya blue, blue, blue. Wewe unakuja kutupigia hapa story ya agano, sijui nini, Muhammad nini. Sisi hatuna mambo ya agano. Kama agano lienda kwa Isaka, kwani Waislamu tuna vita na Isaka? Yesu ni nabii Ishaq. Kuna mtu anapinga nabii Isaka hapa? Hebu tuone yuko. Sasa nini? Ye mwenyewe Muislamu. Mwenyewe Isaka Muislamu. Sasa unatuletea nini hao agano? Tuende huku story mrefu. Ingia kwa swali lako. Una swali basi. Rafiki yangu habari gani?
Vizuri.
Swali lako. Mimi nataka swali, sitaki story.
Leo umechemsha sana Abbas.
Sio kuchemsha, swali tu, sio story. Unajua?
Unafanya mada inaboesha bana.
Shida yenu ni hii. Shida yenu ni hii. Shida, angalia, haiboishi na bamba.
Relax, relax.
Nyinyi mnataka story, sisi tunataka swali. Sio story, hatuna time. Wewe unataka kuniambia watu wote wametoka penye wametoka kuja kusikiza story ya uongo?
Bana, sio story ya uongo, lakini leo mafikra zako zimeharibu bana.
Leta swali lako. Leta swali.
Kuja pole pole, relax.
Ama pia nikunyang'anye kama una swali.
Hapana, nilikuwa ile swali langu tu la jana nataka ku nini kidogo. Ikiwa Yesu aliita Mungu baba yake, atakuwaje Muislamu?
Nani?
Yesu
Aliita Mungu nani?
baba.
Kwani Yesu, nilikuuliza Yesu aliongea lugha gani?
Na mimi nikakuuliza Muhammad
Ndio, wewe ulisema Yesu aliongea lugha gani?
aliongea lugha possibly tatu, Ibrania, Aramaic na Ugiriki.
Gani? Aha. Aha. Asante.
Aha.
Kwa Kiebrania baba ni nani?
Kwa Kiebrania hapa
Kwa Kigiriki ni nani?
sijui.
Haya, peana mic pale. Uliza swali lingine.
Bana hujanijibu.
Ngoja kidogo, kusubiri.
Yesu alimuita.
Kwa nini nakujibu hivi?
Yeah.
Kwa sababu hii, Yesu aliongea lugha gani? Yesu aliongea Kiebrania na aliongea Kiaramaic, hakuongea Kigiriki. Kwa hiyo usitudanganye.
Haya, sawa, hapo pengine umejua zaidi kuniliko, haina shida.
Asante, asante. Tunangoja sasa.
Swali langu ni Yesu aliita Mungu baba yake, sasa atakuwaje ni Muislamu?
Sasa ngoja nikuulize. Ngoja, ndio tunaenda polepole. Ndio tunaenda, subiri, subiri, subiri. Ndio tunaenda polepole.
Yeah.
Tumepata kumbe kwa Kiebrania jina baba ni nani?
Baba.
Ni Aba. Asante. Na Biblia iliyoandikwa katika Yohana iliandikwa kwa lugha gani?
Giriki.
Kwa Kigiriki. Yesu aliongea Kigiriki?
Si nimekwambia mimi sijui, wewe umesema kuongea Kigiriki.
Sasa hakuongea Kigiriki.
Yeah.
Biblia ya Kigiriki ndio imeandika nani? Baba. Wakati Yesu mwenyewe hakutamka lugha baba, kwa sababu kusubiri, kwa sababu kwa lugha ya Yesu maneno aliyotamka ni kusema mlezi, kama vile Waislamu tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, si ndio?
Haya, asante.
Tunasema nini? Tunaita Mungu nani? Rabbi. Na maneno iko katika Uyahudi bi maana ya mlezi, na mlezi si lazima awe nani? Baba. Neno hili lililokosekana ndio Wagiriki wakaweka baba, kwa sababu wenyewe kwanza walikuwa na miungu ya kuabudu ya mababa na watoto. Lugha iliandikwa Biblia nyingine, Yesu ameongea lugha nyingine, and then unakuja hapo kuargue. Yesu hakuita Mungu baba.
Hapana.
Na wewe angalia, asante.
Yesu anaita Mungu Baba.
Basi tuthibitishie, tuletee Biblia ya Kiebrania kwa lugha ya Yesu, tuone kama kweli alimuita baba.
Asante sana.
Sio Yesu aongee lugha nyingine.
Hiyo swali langu hiyo swali tu ya
Subiri kidogo. Yesu aongee Kiebrania, Biblia iandikwe Kigiriki, huyu akuje hadi kwa Kiswahili. Hapo tutakuwa sawa.
umeniambia nilete Biblia ambayo imeandikwa Kiebrania, sawa?
Asante. Kiebrania na Kigiriki. So
Lakini bado hujajibu kile nimeuliza.
ndio saa ile utaleta utajibu, ndio tujue alisema nini, ama sivyo
Haya, wacha niilete vingine, sawa?
aleta vingine sasa.
Waislamu wanafunza ya kwamba watu wakienda peponi kuna thawabu ama zile one of the thawabu, hata tulisomewa hapa, sikumbuki ni aya gani, tuliambiwa ya kwamba mtapewa nyinyi pamoja na wake zenu. Mnakumbuka kitu kaa hiyo? Mtadhawabiwa nyinyi pamoja na wake zenu. Sikumbuki the aya, but wanaamini ya kwamba tukienda peponi, paradise, you will be rewarded together with your wives.
Aha.
But the question now is, kama Yesu alikuwa ni Muislamu, Yesu naye anaulizwa in the resurrection ya kwamba huyu mwanamke ambaye alikuwa na wanaume saba ambao hawakupata mtoto na yeye, in the resurrection yeye atakuwa ni mke wa nani? Yesu anawajibu anasema, in the resurrection there is no marriage. So mimi nauliza huyu,
Ungesoma aya, soma aya ndio tujadili, kwa sababu unapozungumza kavu kuna point ambazo ni important unaziruka.
okay, oisome. Okay, sawa.
Soma aya. Wewe usije ukasema in the resurrection, tena mimi sijui kizungu.
Matthew, Mathayo, asome Mathayo 22:27.
Tunataka nini? 22:27.
Yesu anaulizwa swali hapa.
Haya.
Inasema Mathayo 22:27 inasema mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye.
Aha.
Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Inasema maana wote walikuwa naye.
Ndio.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Ndio. Hebu rudia.
Inasema Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Twende.
Inasema kwa maana katika kiama, katika kiama, kwa maana katika kiama, katika kiama, katika kiama hawaoi wala hawaolewi.
Kwa maana katika nini? Rudia mara ya tatu. Rudia mara ya nne. Twende. Wala haya mpe.
Ana.
Kama watu wanaenda peponi
Pale hajazungumzia pepo. Pale hajazungumzia pepo. Urudi tena.
Hebu rudia mwalimu, rudia tena hapo 29. Yaani ametoa maandiko yeye, ametoa maandiko yeye mwenyewe.
Okay, wacha, okay. Tuelimishe kidogo, kiama ni nini?
Sasa wewe ukitaka nikuelimishe ni unachota, sio bure.
Hapana, sio hivyo.
Unachota, unatoa kitu.
Tuelimishe kiama kwa sababu kwa Kiingereza, in fact hiyo verse inasemekana hii kiama, the correct tungesema is the hereafter.
Haya, mpe. Asante. Sasa mpe huyo nikueleweshe. Unajua unaposema kiama kuna mambo tofauti. Mtu akifa anapitia stages mbali. Kwanza kuna barzakh, sio? Kuna ile maisha ya wapi? Ya kaburini. Hawa hawana habari na mambo kama hayo. Baada ya hapo kuna ufufuo.
Kabisa.
Ushaona? Baada ya ufufuo watu wanarudishwa kwa nani? Kwa Allah, sio?
Kabisa.
Hiyo sasa kurudishwa hiyo katika ile kisimamo, hiyo ndio inaitwa kiyama.
Ya.
Kiyama lugha ya Kiarabu inatokana, masdar yake ni nani? Qama, amefanyaje? Amesimama. Ushasikia? Kwa hiyo ni siku ya kisimamo, ni siku ambayo watu wamesimama mbele ya Mungu kufanya nini? Kuhukumiwa. Hiyo ndio inaitwa kiyama. Hiyo yale yatakayopitia hapo, yale mazito na nini, kwenda kurudishwa mbele ya Mungu, ndiyo kiyama. Sasa niambie, mtu na akili yake, mtu na akili yake tano nzuri, sawa? Nazungumza na watu ambao akili yao iko fresh. Kwa situation kama hii, umesimama mbele ya Allah, unaweza ukaoa?
Uwezi.
Unawezekana?
Uwezi. Uwezi.
Jamani, na waulizeni Waislamu hapa, sawa? Tuko katika hukumu, peponi hatujaenda na motoni hatujaenda, mjueni hivyo, maana ndiyo kiama sasa, sawa eh? Watu kwanza wako brrr, empty, hivyo hivyo, tushaelewana Na kila mtu anafanyaje?
Kabisa.
Kila mtu anatetemeka, maanake hakuna anayejua hatima yake. Sasa niambie hawa Wakristo, kwa kutumia akili yako, kwa situation kama hiyo unaweza ukaoa mke?
Ala.
Unaweza ukaoa? Rafiki yangu, wewe hujahukumiwa, haujajua unaenda motoni ama unaenda peponi, sawa? Mambo ni mazito. Wakati huo milima yote imeshatolewa, hii ardhi imebadilishwa, iko ni shaba na ni flat, jua imerudi hapa, watu wako katika hali ambayo ni ngumu. Utakuwa na saa ngapi ya kwenda kuoa?
Aya, asante.
Mbona vitu vingine rahisi tu, unakaa chini unapiga mahesabu. Kwa hiyo kwa kiama, Yesu akisema kwamba hakuna kuoa wala kuolewa, na Waislamu tunakubali kwa sababu ni kitu logic, inaingia wapi? Inaingia akili. Lakini sasa baada ya kiama, sasa watu wamehukumiwa. Sasa huyu amepewa daftari lake, anajua huyu mtu wa motoni anaenda huko, sawa. Huyu mtu wa peponi anaenda wapi? Sasa mambo yote yatakuwa wapi? Kwa wale watakaoingia hapo, ni stage nyingine. Mpatie huyo mwalimu 22:29, rudia, alitoa mwenyewe.
So 22:29 inasema, Yesu akajibu akawaambia,
Ndio Yesu anakuambia wewe unapotea.
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
Hey. Yaani wewe kutojua andiko, mwenyewe ametoa tu, sio mimi. Amepotea kwa nini? Hajui maandiko, hajui kiama ni nini. Yeye akisikia kiama anafikiri ndiyo pepo na ndiyo moto, lakini hajui kuna stages mingi.
Hatari.
Mike, swali lingine.
Na sio lingine, narudi tu hapo, lazima ielezewe ya kwamba nipatie dakika zangu 5, sio? So sio debate.
Hiyo sio debate.
So sio debate, lakini wewe una debate. So lazima ieleweke hapa kwamba Yesu anaambia akina nani hamjaelewa the scriptures, na ni kwa nini anawaambia wajaelewa maandiko? Anawaambia hawajaelewa maandiko sababu hawa Sadducees wanasema ya kwamba hakuna ufufuo wa mwili, the resurrection.
Rafiki yangu, uliambia unaitwa nani? Uliambia unaitwa, ngoja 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 kidogo.
Unani-interrupt tafadhali, nilikuachia nafasi yako, nilikuachia nafasi yako tafadhali.
Uliambia unaitwa nani? Ngoja.
Nimeomba.
Unaomba lakini unaenda mbali.
Na ndio kwa maana Yesu anawaambia mmepotoka. Mimi sijasema hakuna ufufuo. Hauwezi niambia nimepotoka, number one. Naamini ya kwamba kuna ufufuo. Watu watakapofufuka,
Yesu sasa anawaelezea hakutakuwa na ndoa, watakuwa kama malaika.
Kichwa yako.
Atasikiza mwenzako.
Subiri.
Abasi, ulipokuwa unazungumza nilinyamaza.
Sitaki. Sikiliza rafiki yangu. Peana maiki.
Abasi, ulipokuwa sipeani.
Peana. Peana. Peana.
Abasi, ulipokuwa unazungumza nilinyamaza.
Peana. Usiongeze scratch. Usiongeze scratch.
Sasa wakati sasa, wacha nisome.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja rafiki yangu. Subiri.
Wacha Abasi, sichukui dakika zako.
Soma. Rudia, rudia. Rudia, rudia, rudia.
Nikubalie,
Rudia, rudia.
nikubalie Abasi.
Rudia. Mpatie huyo.
Sawa.
Mpatie huyo.
Ngoja. Pia nataka kujisomea hata mwenyewe.
Peana mic. Peana mic.
Tulia.
Peana mic.
For in the resurrection, pia tusikize verse 30.
Subiri. Ngoja, ngoja, sikusikilizi.
Tusikize verse 30.
Rafiki yangu, rafiki yangu.
For in the resurrection they neither marry or are given in marriage, but are like angels to God in heaven.
Rafiki yangu.
So watabadilishwa, hii mwili itabadilishwa, tutakuwa kama malaika.
Subiri, sikusikilizi. Sikusikilizi.
Huyu ni Yesu anazungumza.
Mpe mic, mpe mic.
Hapana, nipatie mimi nimalize, nipatie dakika moja namaliza.
Rafiki yangu, nataka nidhamu.
Watu watabadilishwa hii mwili. Yesu anafunza, anasema mwili hii itabadilishwa, tutakuwa kama malaika. So hakuna kurudi tena ati tena hii mwili itarudi sasa ikuwe inaoa. So huyu Yesu, kama huyu Yesu anafunza ya kwamba hakuna ndoa kule paradiso ama peponi kule ambako mnaamini, huyu Yesu je, anaweza kuwa ni Muislamu?
Mpe, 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 mpe.
Hilo ndio swali langu.
Mpe huyo mic, mpe. Kwanza ndugu yangu, nataka nidhamu, na ukikosa nidhamu hatutaelewana.
Wewe ndio unakosa.
Hauwezi ukabadilisha maandiko na iko mbele yako, halafu unaendelea kuongea.
Hapana, ndio hiyo ndio nakuambia pia wewe.
Mwalimu, rudia. Kwani andiko si iko hapo?
Soma yote,
Wewe unang'ang'ana na unabadilisha
Niko hapa
soma yote,
na nataka kubadilisha.
na unakatalia mic.
sio kukatalia mic.
Hapa ni nidhamu, na usipoweka nidhamu hatuelewani. Hebu rudia nini?
Inasema mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye.
Twende.
Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba?
Katika nini?
Katika kiama, kiama, the
Inazungumzia nini? Na huyu anatuambia nini?
Endelea,
resurrection.
Katika kiama kinachozungumziwa na Yesu ametaja the key word kiama, na mimi nimezungumzia kiama.
endelea. Ni nini? Endelea. Wacha endelee, wacha endelee.
Mwalimu, 21:9 Ufunuo
Naam, 21:9 kitabu cha Ufunuo
Usharuka. Bible sasa inasomwa sasa.
21:9.
21.
Wewe tunazungumzia kiama, usiniletee kelele. Andiko iko wazi, kiama. Sasa unakuja kusema oh, wakifa wataamka au ufufuo wakuwe kama malaika.
Kiama ni kimoja, sio mbili.
Hiyo malaika ni yako.
Kiama ni kimoja.
Twende 21:9 Ufunuo.
Inasema hivi, akaja mmoja wale malaika saba
Ndio. Akaja mmoja wa wale malaika saba.
waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku, nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo anayo.
Twende. Ndio. Nani? Mke huyo. Huyu ni mke wa nani?
Mwana kondoo. Sasa wewe umeelewa aje hapo?
Hapo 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 hapo.
Mke wa mwana kondoo ni nani?
Mwanakondoo ni nani?
Mwana kondoo ni Yesu Kristo.
Tunazungumzia habari ya siku gani?
Siku ya kiyama.
Kwa hiyo siku ya kiyama Yesu atakuwa na nani?
Na mke wake nani? Mke wake nani?
Mpe. Waislamu kunja ngumi. Fanya takbir.
Alama
Yani anabisha bure tu.
bure tu, bure tu
Anabisha nini? Bure. Pale inazungumzia kiyama, sawa?
kabisa.
Baada ya hapo ukisoma Ufunuo 21:9 mambo ya kiyama imefanyaje? Imeisha. Sasa tunaambiwa, tunaoneshwa bibi harusi, mke wa nani? Wa Yesu.
Wa mwana kondoo.
Na ni wapi? Kesho katika jana. Na anakubali, alafu auliza mke wake ni nani? Kufa wewe ndio muulize Yesu mke wako ni nani? Na hata mimi usiniulize mke wangu ni nani, tutakosana hapa duniani. Wacha kesho. Mwalimu, tuongeze moja.
Naam, kabisa.
Ngapi sijui? Ngapi sijui?
Dos 18 18 31.
18 31 Luka. 31 Luka. Wewe unakuja kusema hakuna kuoa, Yesu mwenyewe anaolesha huko bibi. Sasa utajua kufa, muulize Yesu, simuulize mimi. Mimi sina jibu. Na Biblia ikusema ni nani? Biblia ilisema? Haikusema. Mwalimu, 18:31 Luka.
Naam, 18:31 Luka inasema, akawachukua wale thenashara
Naam. Akawachukua wale thenashara.
akawaambia, tazameni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mambo yote Yatatimizwa.
Nini? Tazameni. Ndio. Hiyo ni Luka 18.
18:31 Inasema hivi 30 inasema hivi asiyepokea zaidi mara nyingi.
Twende. Hebu nenda 30. Anzia 29.
29 Inasema akawaambia,
Ndio. Akawaambia, Yesu anawaambia hakika.
hakika nawaambieni hakuna mtu aliyeacha nyumba yake
Twende polepole. Yesu anasema nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba yake.
au mke
Unaona, mtu akaacha nani?
au mke,
Jameni, wekeni kwa brackets. Mtu akaacha nani?
au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu, Ya ufalme wa Mungu,
Akaacha mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya nani? Mtu ameacha mke kwa ajili ya ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Twende.
Inasema asiyapokee zaidi mara nyingi katika amali hizi.
Ehe, nini Mpatie huyo.
Anayo
Rafiki yangu, ngoja kidogo.
Nilikuuliza swali
Nimetoa andiko na tufanye nidhamu. Hapa watu ni watu wazima. Ukiongea vizuri tutaendelea. Hauongei, mimi nachukua mic na narudisha. Sitaki mambo kama uliofanya hapo mbeleni. Tunaenda na nidhamu. Nimesoma andiko, na kama unafikiri hapa ni pale ya street kuja kupigania kelele, mimi sikuangi hivyo. Andiko inasema hivi, hakuna mtu aliyoacha mke kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, kwa ajili ya jina langu, asiyepokea nini? Asipopokea mara ngapi? Hajaelewa, rudia tena. Sasa tuambie atapokelea wapi, ama sivyo?
kabisa.
Wewe umeacha hapo, umekufa kwa ajili ya ufalme wa nini?
Wa Mungu.
Na Mungu anasema ukiwacha kule utapewa mara ngapi?
Mara mingi.
Na tuambie utapokelea wapi? Twende.
Inasema akawaambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba
Ndio. Akawaambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyewacha nyumba au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu,
au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu, asiyepokee zaidi mara nyingi katika zamani hizi.
Patie huyo.
Anayo
Atakayewacha mke kwa ajili ya ufalme wa Mungu atapokea mara ngapi? Atapokea mara ngapi?
Ukinijibu swali langu mimi nitaongea.
Waislamu takbir! Nikijibu swali lake ndio atafanyaje? Arudisha pale, rudisha, rudisha, rudisha. Na Yesu ameweka wazi, atakayewacha mke kwa ajili ya ufalme wa Mungu huko atapata mara ngapi?
Mara nyingi.
Mara 100. Sasa atapataje? Atapata kwa kuzini? Wewe naye anapiga kelele, usiingie pale uketi.
Anagugu.
Wewe unapigia kelele, wanaume uketi pale, wanawake mpigia hapo kelele. Kama mwanaume keti, kama mwanamke keti hapo. Chagua wewe nani? Watu wamekuangalia. Watu wanakuangalia. Kama mwanaume keti, kama mwanamke simama hapo. Chagua. Funge mdomo. Haya. Patia sasa huyo Shadraka.
Shadraka.
Kwa hiyo hapa wanakujanga, oh, mtapokea mahuruani 70. Kumbe wao wanapokea wanawake ngapi? 100.
Hata wazazi 100.
Inna lillahi. Tushatoka kule. Rafiki yangu, habari gani?
Salama, sijui wewe.
Mimi siko salama.
Naona umekuwa na jazba sana hata ukipasuka kifua.
Hii ndio mnanileta jazba tu. Ningekaa nyumbani mimi ninatulia kama mkukufuru, lakini mkikufuru jazba iishe mpaka mwache kufuru, ama sivyo mpaka kufuru ziishe,
Mpaka kufuru Okay.
mmalize.
Ningependa kwanza nisomewe Mithali 5:3.
5:3 Mithali. Imeanza na gia kubwa, tutaenda hivyo tu. Zaburi pia hapo nimefundisha hiyo mwalimu kwa nasoma ni ya watu.
Soma
Twende Zaburi.
Inasema usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili.
Soma ruka mpaka 7, ruka 7.
Haya, mpe.
Amesema niruke sijui 7. Ukae kimya.
8 8.
8. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya.
Haya, mpe.
Unaona hilo ni neno la Mungu.
Sasa hiyo kukasirika, nipatie ngoja kidogo.
Ndio umekasirika sana.
Nimekasirika kwa sababu mwalimu, chukua 3:5 Marko aliyemfundisha kukasirika na hasira ni huyu. 3:5 Marko. Huyu ndio mwalimu wangu wa hasira na mwalimu wangu wa kukasirika. 3:5 Marko, twende.
3:5 Marko inasema hivi akawakazia macho pande zote kwa hasira.
Ndio. Kwa nini? Unaona, mpatie huyo.
Anayo.
Yesu mwenyewe alikuwa na hasira kama mimi.
Hata Mungu ako na hasira.
Yaani yule kidume alikuwa na hasira kama nani?
Hata Mungu ako na hasira.
Kwa hiyo ndio mwalimu wangu kanifundisha kufanyaje? Kukasirika. Haya, swali lako.
Kwa hivyo akisema kaa ndani yangu unakubalia na hiyo.
Sasa hiyo kwingine, hiyo ukileta kwingine, lakini kwa hasira Yesu mwenyewe alikuwa na hasira. Tena alikuwa na hasira kweli. Hebu niwaulizeni, mshaona nani anaingia peke yake sokoni na kupiga watu wote mangumi na anawashinda? Mshasikia? Lakini Yesu peke yake kaingia ndani ya hekalu, kapiga kila mtu mangumi na mateke, akatupa nje meza na viti. Kwa sababu ya nini? Mahasira zake.
Jesus is power.
Yesu akipiga ni power, Muislamu akipiga ni gaidi.
Ingawaje unapenda kutumia uongo.
Asante. Haya, swali.
Okay, sasa mwalimu,
Yesu akipiga ni nani? Shujaa. Muislamu akipiga gaidi.
huyu Yesu ambaye tunamsoma ndani ya Biblia.
Ndio.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.